BK TV.
Mbyele ola nae ocholola pondaje tole nayo nsenge ingele bama muloche mikenge shataka soda mumbe ane pombe ole vilema ole vilema ole vilema ole vilema ole vilema ole vilema.
BK TV.
Ah, fresh fresh.
Inakuwaje?
Poa poa kabisa.
Kama kawa.
Shosho.
Eh bwana, leo nakuona mitaa hii inakuwaje labda umefika hapa?
Ya hapa nimealikwa na Killer Music kwenye sherehe.
Da, eh bwana, hamna bifu Kirui na Killer Music.
Ah, hamna, no no no.
Hamna bifu yoyote.
Hamna kabisa, hamna.
Ya, eh bwana, mimi nakufahamu sana lakini watazamaji wangu leo tena pia wanahitaji waweze kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Rich Kelo, Modo mwana Leoch.
Yes, Rich Kelo.
Modo.
Sio mara ya kwanza tunakutana na BNK.
Ya.
Ya, leo ni mara ya nafikiri ni mara ya pili leo tunakutana.
Mara pili kabisa ndio.
Okay. Eh bwana, hebu tuambie brand ya Kirui sasa hivi inaendeleaje kwa sababu tunaona kwamba mpo kimya sana. Tunaona labda Grand Music ndio inafanya sana kazi siku hizi lakini Tiger Music mko chini sana. Kwaje labda kipi ambacho kipo kati?
Oh, of course pale ni kundi ila kuna malebo tofauti. Kwa hiyo tunaenda na ratiba. Ya, bado ni muda wao, baada hapo na sisi ndio tunafuata.
Yes, kwa hiyo inakuwaje labda mnakuwa mnapana maawamu, hao wafanye kwanza afu baadaye wengine wanapumzika, inakuwaje labda vipaji vya hawa viwezi vikalala sana labda.
Yeah. Kwa tukisema kwamba wote tu tunashambulia kwa ngoma, huyu anatoa huyu anatoa, utakuwa kama ni upinzani, ngoma uaga yani kidogo hazitembei, afadhali twende kwa ratiba ndo zaidi.
Okay, poa. Yes. Grand Music wametoa Bilombe, ni ngoma ambayo labda sasa hivi iko mtandaoni inafanya vizuri. Yes, labda ulitoa idea gani katika ile ngoma kuweza kutoka?
Da. Kwenye ile ngoma nishuhudia mazoezi tu. Ya, na kwenye mazoezi nilikuwepo, lakini kusema idea kwamba nichangie neno nini, no.
Haikuwahi kutokea.
Ah.
Yeah, okay. Yeah, tunapoangalia pia katika kazi zenu nyewe kama Tiger Music. Ya ndio tunataka turudi pale. Ilikuwaje labda mkampa, kwa sababu nimesikia sasa hivi CEO sio tena yule aliyekuwa. Sasa hivi mmempa mtu mwingine CEO. Labda inakuwaje, labda nini ambacho kilitokea kati mpaka mkatoa CEO kwa aliyekuwa CEO mkampa CEO mtu mwingine?
Hamna, sio ni yule yule tu. Ya, ndio kabisa.
Ni kweli? Kutoka Nyago Kirui. So tunapokuja Tiger Music CEO ni nani sasa hivi?
Mr. Chopo.
Chop.
Ya.
Na mbele alikuwa sio Chop.
Alikuwa ni nani?
Ni Chinko. Ilikuwaje labda ukatoka kwa Chinko ukaenda kwa Chop?
Oh, kweli King Commando alikuwa anasimamia kundi hapo nyuma. Ila tulibadilisha kwa kuwa yeye mwanarapa na sisi sasa ule utofauti, sisi tuna wingi wa wana R&B waga ni watatu. Yeye ndo rapa, tukaona Chopo kidogo na ndo mkubwa ambaye ana busara, acha tumpatie. Ya, ndo tukabadilisha. Ya.
Okay, mara ya kwanza nilivyokuhoji uniambia kwamba hujafikiria kuchukua jiko, hujafikiria bado wewe ni mwanafunzi. Inakuwaje labda sasa hivi?
Sasa hivi nina mke na mtoto kabisa, miezi 6.
No.
Yeah.
Eh bwana, hapa kati tayari ulichukua mke na
Tayari kabisa. Yeah.
da, eh bwana. Da, ni kitu gani ambacho kilikupushi sasa? Maana uliniambia bwana mimi bado nasoma nini, vitu vingi uliniambia siku ile. Sasa ilikuwaje labda ukachukua sasa mwanamke? Ilikuwaje, nini ambacho kilikupushi sana?
Oh, zaidi sana ambacho kinaniuma sasa hivi vijana wanafariki wengi sana. Yeah. Sasa nikaona du, sijikawa siku Rich Kelo akaambiwa RIP afu akuacha mtoto duniani. Ndio nikaona acha niamue tu.
Kwa hiyo uliona kwamba da, eh bwana, siwezi nikaondoka bila chochote.
Ndio nikaamua nichukue jiko mazima. Yeah.
Aisee, eh bwana, kwa hiyo sasa hivi una mtoto wa kike wa kiume?
Beberu wa kiume kabisa.
Oh. Eh bwana, jina Beberu bwana mnalitumia sana. Kwa hiyo mnatumia kwa mwanaume ndio mnatumia Beberu.
Ndio maana mwanamke huwezi kumuita beberu.
Huwezi kumuita Beberu. Ya, hebu niambie basi mipango yenu ikoje sasa hivi ya Tiger Music?
Ni kwamba hapa mbele kuna kitu kikubwa tutatoa, ila ni cha Kirui nzima. Wimbo unaitwa Asante Tanzania, ndio wimbo unaitwa.
Asante Tanzania.
Ya.
Mnataka kumaanisha nini hapo labda? Hiyo wimbo.
Na maana ni wimbo ambao tunachukua fursa kwa kuwashukuru Watanzania kwa malezi mema, maana wasingekuwa wenyewe sasa hivi ndugu zetu wasingekuwa Marekani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachukua kama ile fursa kushukuru tu Watanzania wanatulea vizuri. Ya, kama hivyo.
Kuchukua labda nafasi ya kushukuru Tanzania kwa huduma zao, mambo yote ambayo umetufanyia kwa kuwepo hapa muda wote huu ambao tuko hapa Tanzania.
Ndio, mpaka sasa hivi wenzetu wanaenda Marekani. Wanatubadili wenzetu ambao wako Marekani. Ni kwa
Labda unaonaje labda na mimi nitoa idea kwenye hiyo ngoma, labda mngeshirikisha msanii yoyote wa Tanzania, labda mkapiga naye hiyo ngoma, unaonaje labda hiyo ngoma singetoka vizuri sana na watu wangeiona sana?
kweli ingetoka na inategemeana, maana Da! Kumpata sio msanii ndio shida. Tuseme tujiunganishe mfano na Van Boy. Hatuna no karibu naye, maana yule ni mtu ambaye kidogo yuko majuu. Ya, kwa hiyo uwezekano ulikuwa haupo kabisa.
Lakini unapoambia mashabiki, unapoambia bosi pia, yes, labda uwezekano unawezekana, kuna kitu kinaweza kikatokea bwana. Unaweza kuambia hata mashabiki bwana watoe kitu fulani kwa ajili ya hiyo ngoma iweze kufanyika ambayo ni Tanzania. Yes, wanaweza wakafuata kwenye inbox zenu na wakafanya kitu fulani bwana, labda waambie kwanza.
Ya. Kwa ambacho nitaongea kwa mashabiki ni kwamba soon hapa kuna ngoma tunaachia ya Kirui Bisoshi iko. Grand Music, Tigers, G2 Music wote utakuta kwenye hiyo ngoma. Wimbo unaitwa Asante Tanzania, ni wimbo ambao tunachukua fursa ya kushukuru serikali ya Tanzania kwa malezi mema ambayo wanatulea. Sasa hivi wenzetu wako Marekani, bila nchi ya Tanzania labda nisingelikuwa Rich Kelo sasa hivi. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kwa kushukuru serikali ya Tanzania. Wote tuseme asante Tanzania.
Do. La, bwana amesahau lakini anahitaji support yako pia kwa ajili ya kushirikisha msanii kutoka nje kwenye ngoma hiyo. Bwana utampata, atakwambia namba zake au pia atakwambia wapi utakwenda kumpata. Bwana Rich Kelo, la tunaendelea bwana. Bwana labda tuende sasa katika kazi ambayo labda umeifanya leo, katika mwaliko ambao umeweza kupewa katika pati ya leo. Ni ngoma ipi labda ambayo umekwenda kuimba hapa?
Ngoma ambayo nimeimba hapa ni wimbo wa Kila Music, ila waliniomba kidogo nitie verse, maana huyu ambaye mke wake amejifungua ni mtu ambaye anawasimamia. Kwa hiyo aliomba nije nikaingizie verse kidogo, ndio nikaja nikaingiza verse.
Okay, ni verse ipi labda ambayo uliingiza?
Niimbe au?
Yes, uimbe labda mashabiki na wenyewe wasikie ulichokiimba hapa kati katika huu uzazi wa leo ambako labda uliweza kualikwa kwa bosi wa Killer Music. Yeah.
Anaitwa Brother Rooney again. Mbyele ola nae ocholola pondaje tole nayo nsenge ingele bama muloche mikenge shataka soda mumbe ane pombe ole vilema ole vilema ole vilema ole vilema ole vilema ole vilema.
Yes. Bwana Rich Kelo bwana tuko naye bado tunaendelea kupiga naye story. Yes. Bwana ilikuwaje bwana, wewe tayari una mke? Ya una familia lakini pete yako unavaa sehemu ambayo labda haistahili kuvaa, inakuwaje? Labda una keep kitu fulani labda watu wasioni nini ambacho kinaendelea kwako?
Vizuri sana. Unajua mimi ni msanii. Kwa kivyovyote vile, maana wabembe wana mengi. Na msanii ni mtu ambaye waga anajibrandi kwa mambo yake ya tofauti. Naweza kutembea hivi, unaniambia kwamba nikitembea hivi sitaki kuingia ukweni. Lakini ni usanii ndio unanielekeza kufanya hivi. Kwa mimi pete yangu nimevaa tu tuseme kama pambo tu fulani nimeweka tu kwenye kidole, lakini sijamaanisha chochote kile.
Okay.
Ya ndio.
Kwa umevaa tu kawaida.
Nimevaa kawaida kabisa.
Lakini unajua kwamba kila kidole ukivaa pete kina maana yake.
Najua.
Yes, hapo umemaanisha nini?
Sijamaanisha, ndio maana nakwambia nimevaa tu. Ndio.
Bwana, hebu niambie basi Beberu unamwonaje siku hizi Kenge? Bwana Nyago siku hizi labda unaonaje kazi zake? Ilikuwaje labda Nyago akaposti cheti cha BASATA? Ilikuwaje labda kuposti tu kile cheti cha BASATA pale? Ilikuwaje yani? Sio wako labda kuposti. Wewe ulionaje, ulichukuliaje kile kitu?
Ni kwamba ni kitu simple sana, maana Beberu ni mtu ambaye waga anawaza mambo ya mbele sana. Yaani ana tuseme akili yake waga ni kubwa kufikiria mambo ya baadaye. Kwa kile ni kitu ambacho mwenyewe alijibrandi akakipambania kukitafuta, lakini wengi hatujajua na hatujaona umuhimu wake, maana bado akija kwake kinatumika humu. Ila alitumika kitu kikubwa sana kutafuta BASATA.
Ya labda kwa haraka haraka unaweza kujua gharama zake?
Amna sifahamu.
Fahamu.
Ndio.
Lakini kuna watu labda walicomment sana pale kwamba bwana ambao umefanya vitu vya utoto, kama labda umechukua cheti cha BASATA ni mpaka uposti vitu vya kitoto kitoto nini na kuaje. Wewe ulichukuliaje labda maneno kama yale?
Ni kawaida, maana unajua mshabiki waga hapendi chochote kile cha msanii. Unaweza kuwa kuna baadhi ya watu wanapenda kitu chako, wengine wanakichukia. Maana ukiangalia kwenye comment kuna baadhi ya watu wamecomment vizuri, kuna ambao wenye mioyo ile tuseme ya fitna, utasikia kwamba hapa umefaa utoto, hapa hivi na hivi na hivi, lakini yote ni maneno ya mashabiki.
Maneno ya mashabiki.
Ya, ni maneno ya mashabiki tu. Sisi nikazungumzia chochote kuhusu hilo.
Ya, na hayo hayo maneno pia labda nikuulize wewe ambao uko naye sio wako. Inakuwaje labda naongeza ongeza jiko nyingi ya? Inakuwaje na
Hamna, ni mwanaume anafanya vizuri, kwanza anamsupport.
Ya unamsupport eh?
Ya, ndio namsupport.
Okay.
Ya, ndio.
Wewe na shemeji naye pale ategemee unachukua chukua nini na kwaje?
Inawezekana, ila sio sasa hivi, sijafikiria kufanya hivyo.
Sasa hivi.
Ndio.
Natumaini kwamba tukiwa tunamalizia malizia interview yetu au mazungumzo ya leo, tungehitaji labda Uweze kutuambia wewe kwa upande wako ya kipi unafeel labda leo kuwepo na sisi hapa.
Nipo good kwanza, nimefurahi kukutana na nyie.
Uko good.
Nipo good kabisa, nimefurahi sana. Yeah.
Basi na labda kwa kutuacha basi tupige kigongo kidogo sana cha chochote tu ambacho unajisikia wewe kupiga, lakini pia uambie mashabiki wewe unapatikana wapi, na kama wana mchango ule kuhusiana na ile ngoma ya Tanzania kushukuru Tanzania wataupeleka wapi?
Vizuri sana.
Yes.
Okay, labda nianze na jina. Tena nijitambulishe na niwaambie mahali ambapo napatikana mimi. Kweli mimi naitwa Rich Kelo mwana Lodge Modo. Napatikana K3 pale 7 kwa 1. Ni msanii wa Tigers Music, GM for Life bebe. Nzelewane, nzelewane, ah, nzelewane, nzelewane. Haleo binose, waongeshi na mona leo binose. Lobeleshe ite mwema, tarararara, enze hae. Riziki from Kentucky, Louisville, tarararara, habe iwane, na manga. Oh, big up sana. Wimbo ambao tunatoa makesho kati hapa, wimbo unaitwa Tanzania. Ni asante Tanzania, tunataka tushukuru serikali ya Tanzania. Kwako shabiki wa Kirui Bisoshi, kaa tayari kupokea wimbo huo. Pia chukua fursa kwa kuishukuru serikali ya Tanzania, maana wanatulea kwa malezi mema sana.
Okay, poa. Yes. Labda tu kidogo kidogo, labda narudia sehemu moja ya huyu ambaye anaishi Kentucky ni nani labda kwako?
Ya yule pale ni shabiki tu.
Riziki.
Ya Riziki from Kentucky ni shabiki, alijisikia tumweke jina lake kwenye wimbo. Ndo tukatoa.
Alitoa mchango wote ule kwa ajili ya kuwekwa pale?
Amna, niliimba tu.
Uliimba tu.
Niliimba tu kwa sababu ni mtu ambaye anatusupport.
Yes.
Yeah.
Lakini watu wengi walikuwa wanasema labda yule ndo mna mahusiano naye.
Amna kitu.
BK TV.